19 ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans, Simba mwenyeji. Pengine una lipi la kusema kuelekea kwenye dabi hii ya Kariakoo?
Mimi tarehe 19 na mnyonga mtu. Kama kawaida, matano ya kosi.
Unamnyonga mtu. Na watu wanasema una kikosi cha wazee, Simba Sports Club wana kikosi cha damu changa.
Yanga ina mzee. Wote ni vijana wale.
Kwa hayo ni maneno tu.
Maneno tu. Yaani pale tunawakanda magoli matano, tumewakosa manne.
Pengine kuelekea kwenye mchezo huu kuna wachezaji wowote wa Simba Sports Club unawahofia?
Hapana, wote wa kawaida tu, wana kiwango cha kawaida.
Ndio.
Ni wazuri lakini wa kiwango cha kawaida.
Ndio. Na pengine katika mchezo huo Simba wamesema hawezi kukubali kufungwa kwa mara ya 4 mfululizo, maana mshawafunga mara tatu. Unadhani Simba wanaweza wakawa na hasira kiasi kikubwa sana na wakawajeruhi nyie?
Watapambana lakini hawatashinda. Wataforce lakini hawatashinda.
Ni wachezaji gani wa Simba pengine kwenye usajili wao ukikaa ukiwatazama wanasema da, ya huyu mchezaji wamesajili?
Labda Mpanzu na yeye si acheze. Mpanzu ni mzuri lakini
Kwa hiyo umetaja mchezaji ambaye Simba hachezi.
acheze.
Kwa nini usingetaja wachezaji ambao pengine watakuwepo kwenye dabi siku hiyo?
Wote ni wa kawaida ambao wapo wa kawaida. Wa kawaida sana.
Na pengine wachezaji gani wa Young Africans pengine unaamini wakiwa kwenye kiwango chao baada ya kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa wanaweza wakawapatia magoli mengi tu?
Aziz Ki. Aziz Ki na Pacome.
Na Pacome.
Wakikaa vizuri tunawaweka nyingi.
Ukiutazama mchezo fast fast inawezekana ikatokea kama magoli mangapi hivi?
Yamekosa sana ni matatu. Matatu.
Matatu. Na bara ligi kuu soka Tanzania bara ni dabi ya Kariakoo. Unazungumziaje mchezo huo?
Mimi kuhusu mchezo wa Simba na Yanga sina wasiwasi kwa sababu timu yetu tumejiandaa na tumesajili vizuri. Kwa hiyo tunaomba tu ndugu wa washabiki wetu wa Simba tujae tu kwa wingi tuje kuchukua pointi 3.
Na pengine kwa kikosi ulichonacho, kikosi kipya, una wasiwasi lolote kuelekea kwenye mchezo ambao Young Africans inaonekana iko imara kweli kweli?
Hapana, mimi sina wasiwasi wowote kwa sababu mimi nimesajili vizuri na kikosi kizuri na kikosi kipana, wewe mwenyewe unakionaje kikosi chetu.
Kuna mchezaji gani unamhofia kutoka Young Africans pengine?
Hapana, sina mchezaji wowote yani naomhofia.
Unazungumziaje kuhusiana na usajili wa Ateba, na Ateba ndio mechi yake ya kwanza ya dabi?
Hilo mimi sina wasiwasi nalo. Ateba ni mchezaji mzuri, ana uwezo sana, performance mzuri. Tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu, ikifika hiyo tarehe 19 acheze tu kama kawaida, acheze vizuri ili atupatie pointi 3 muhimu.
Unadhani matokeo yatakuwa namna gani kuelekea kwenye mchezo huo? Wewe kama Simba Sports Club, na ukiangalia mechi tatu mfululizo Simba mmetokea kufungwa dhidi ya Young Africans.
Hilo ni jambo tu la kumwomba Mwenyezi Mungu, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie na afya njema. Inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atatubariki na tutapata tu pointi 3 muhimu. Yaani tuwaombee tu wachezaji wetu wawe tu na afya njema, wawe tu vizuri, tutapata tu pointi 3.
Pengine kuna mchezaji yoyote wa Young Africans unamwogopa?
Hapana, mimi sina mchezaji wowote wa Yanga Afrika mimi namuogopa.
Stefan Aziz Ki,
Hapana, siwezi kumwogopa hata kidogo.
Max Mpia Nzengeli?
Ashachuja. Hapana, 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 hapana. Mimi na kikosi tu kizuri blaza. Au kikosi changu nakionaje cha Simba?
Sijui wewe unakionaje?
Mimi na kikosi kizuri ndio maana yani nalidai nalishakata kabisa hadi tiketi kwa ajili ya huo mchezo.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka unamzungumziaje huyu kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo?
Huyo Chama mimi siwezi nikamzungumzia kutokana sio mchezaji wangu na sio, yani tuachane tu na habari za Chama.
Kwa nini tuachane na habari za Chama wakati ni mchezaji wa Young Africans na nyie mnamuogopa?
Tuache tu habari za Chama. Tuache. Hapana, si Chama sasa tuweze tukamogopa. Tushamzoea kwanza sasa hivi mpira wake usharuzu. Kwa hiyo yani ndio hivyo.
Mchezaji gani unadhani Simba Sports Club atawatoa kimasomaso siku hiyo?
Sisi huyo pale kuna Teba huyo nao ndio tunapatia pointi 3 muhimu. Tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu basi.
Okay. Unawaambia nini sasa wananchi siku hiyo, waje kwa wingi uwanjani ama pengine wasalie tu majumbani?
Wananchi mimi naombea tu wawe na afya njema, waje tu uwanjani vizuri, na sisi wenyewe wana Simba nawaomba tu wana Simba wenzangu tujae uwanjani tuwe na afya njema ili tuwakilishe nchi yetu.
Kuna mchezaji yoyote unatamani kutoka Simba afunge goli na pengine ni mchezaji gani?
Kuhusu Simba, mchezaji wowote atakaofunga mimi kwangu nitafurahia, au wana Simba wote tutafurahia.
Bwana, shukrani. Unaitwa nani, unatokea wapi mwanangu?
Naitwa Mauzo, natokea Zinga Kibaoni.
Bwana, poa kaka.